Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu zangu, jamaa na marafiki wote mnaofuatilia chaneli yetu hii ya YouTube ya Dua na Tiba Asili Mujarabu. Huu ni wasaa, ni wakati mwingine tena kwa chaneli yetu pendwa hii ya Dua na Tiba Asili Mujarabu kufuatilia darasa zetu kama ilivyo ada, na kwa wale ambao hawajafanikiwa kufuatilia darasa zetu kupitia chaneli yetu pendwa hii ya Dua na Tiba Asili Mujarabu, basi ni wakati au ni wasaa wenu mzuri wa kuendelea kufuatilia chaneli yetu hii ya Dua na Tiba Asili Mujarabu. Kuna faida nyingi na kuna mambo mengi sitaweza kuelezea moja kwa moja ni faida gani na faida gani, ila ni vizuri ukaendelea kusikiliza darasa na kufuatilia darasa nyingi zaidi ili kuweza kufahamu ni faida gani zilizopo nzuri au ni njia gani itakuwa ni rahisi ya kutatua matatizo yako yanayokukabili insha Allah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Hayo yote utakapofuatilia darasa letu hili la Dua na Tiba Asili Mujarabu ndipo utakapoweza kufahamu na kuelewa hayo. Lakini pia ndugu jamaa na marafiki mnaofuatilia chaneli yetu hii ya YouTube ya Dua na Tiba Asili Mujarabu, ningependelea na napenda sana na tamani iwe hivyo. Kwa wale wote mnaofuatilia darasa hizi, naombeni muweze kuzisafirisha au kuziforward linki hii au linki hizi za chaneli hii zisambae zaidi, zizidi kusambaa baadhi au baina ya watu na watu na watu, iwe ni heri, iwe ni baraka kwa watu wengine ili waweze kufuatilia darasa hizi. Ndugu jamaa na marafiki, muwasambazie wote ili na wenyewe waweze kupata darasa kupitia chaneli yetu hii ya YouTube ya Dua na Tiba Asili Mujarabu, na wenyewe waendelee kufaidika. Kama ilivyo taratibu au kama ilivyo ada, leo tumekuja na darasa letu ambalo linahusu namna ya kumkalia au ya kumweka chini, aidha wewe ukawa juu, aidha awe mpenzi, awe mke, awe mume, awe mchumba na kadhalika. Hata kama awe ni mpenzi, basi namna gani ambayo unaweza ukamtumia ukamweka chini ukamkalia kabisa, ili wewe uweze kufaidi au kufaulu au kufaidika na yale yaliyopo juu yake yeye, akakusikiliza na akakuelewa na akakutimizia insha Allah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Basi hali ya kuwa utakapomfanyia hivi, nasisitiza usimfanyie hivi alafu kisha ikafikia hatua mpaka ukamuonea zaidi, maana hii ni hatari. Hakika ili talasimu ni mujarabu, hakika ili talasimu ni hatari. Ukamfanyia hivyo, basi kupitia talasimu hili huenda ikawa ni hatari zaidi, kwa sababu hatafanya chochote bila kusikiza wewe. Hata kama atapokea mshahara, basi mshahara wote utakuja kwako. Yaani kuna mambo mengi sana ambayo atakuwa hana ujanja na hajiwezi juu yako, hali ya kuwa hata uko kazini pia huenda asiende bila kukuaga wewe, na ukamruhusu nenda ndo akaenda. Kwa hiyo basi hii nimeitoa darasa, itakuwa ni nzuri kwa kuwasaidia. Kuna baadhi ya watu wengine pia huwa wananyanyasika kwenye masuala ya ndoa, kwenye masuala ya mahusiano, kwenye masuala ya uchumba na kadhalika. Basi itakuwa ni rahisi, hata kama una ahadi ya kuolewa, itakuwa ni rahisi wewe kuweza kuolewa. Ndio maana leo nikapendelea darasa hili nilitoe moja kwa moja kupitia chaneli yetu hii pendwa ya YouTube ya Dua na Tiba Asili Mujarabu, ili mufaidike wote mnaofuatilia chaneli yetu hii pendwa. Kwa haraka haraka nikumbushe, usiache kubonyeza neno subscribe katika chaneli yetu hii, usiache kubonyeza neno subscribe katika chaneli hii, lakini usiache kulike, usiache kubonyeza neno subscribe katika chaneli yetu hii, lakini usiache kubonyeza neno like ili uendelee kupata darasa nyingine zinazokuja. Kama ilivyo ada, mwanzo nilishaelezea talasimu hili ilikuwa ni talasimu la mvuto wa masaa. Hii ni kumvuta mtu haraka sana au kuvuta wateja na kadhalika kwa masaa. Nishalielezea hii talasimu itakuja kwenye darasa linalofuata insha Allah. Darasa linalofuata nitakuja kuelezea talasimu hili Kwa namna yake, namna gani ulitumie ili iweze kuvuta kwa masaa. Ukisikia namvuta mtu kwa masaa, basi ndio njia kama hizi. Lakini pia leo nimekuja na faida nyingine ya kumfunga, aidha awe mpenzi, awe mchumba, awe mke, awe mume na kadhalika. Basi namna gani ambao unaweza ukatumia namna ya kuweza kumfunga, nadhani mnaona mfano wa kufuli hili. Basi ukamblock hapo ukamfunga, hakika atakuwa sio mwenye kuhangaika, atakuwa ni mwenye kutulia, na hakika hatakuwa na ujanja juu yako. Kwa hiyo hili nalo ni darasa ambalo litakuja kupitia chaneli yetu hii pendwa. Insha Allah muendelee kufuatilia chaneli hii, basi hili nalo litakuja kuwa ni darasa namna gani utatumia talasimu hili kuweza kumfunga yule mpenzi, mke, mume na kadhalika. Basi namna gani utakavyoweza kutumia talasimu hii ili uweze kumtuliza na kumfunga kabisa. Nitakuja kutoa darasa hili, imekuwa ni faida leo kwa upande wetu tukaliona hili talasimu insha Allah. Lakini moja kwa moja tuelekee kwenye darasa letu leo, kwenye darasa letu la leo ambalo limetulengesha mpaka sasa hivi kufikia katika wakati huu au katika wasaa huu kuweza kufahamishana mawili matatu juu ya yale yanayotukabili. Naombeni msiache kubonyeza neno subscribe katika channel yetu hii ili zile darasa ambazo nimezielezea kuwa zitakuja muweze kuzipata, lakini msiache kulike. Talasimu tunaloliona hapa mbele yetu ni talasimu ambalo kidogo wewe mwenyewe unaweza ukastaajabu na unaweza ukashangaa, unaweza ukastaajabu na unaweza ukashangaa juu ya talasimu hili, kwanza jinsi ilivyokaa na uhatari wake jinsi ulivyo. Bila shaka tunamuona kuna mtu hapa, yeye huyu amekaliwa, alafu kuna kwa juu kuna mtu amekaa, kuna mtu amekaliwa, alafu kwa juu kuna mtu amekaa. Hivyo basi hii ndo talasimu inapokusudia hata kwenye utendaji wake kazi ndivyo itakuwa hivi. Mtu kakaliwa, alafu na mfano kakaliwa, mfano kama mnyama ni kama punda, alafu sasa kwa juu huyu alokaa juu ndo kama hivyo tunaona kuna mnyororo kamshika, yani ndo tayari kashamshika huyu mtu, kapiga magoti, kakaa, kamkalia na hana ujanja. Hakika talasimu hili ni hatari sana, ni hatari sana. Nitalitoa leo lakini iwe ni faida kwa uzuri, lakini isiwe kwa ubaya. Hakika talasimu hili ni hatari sana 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 sana. Kwa yule yoyote mwenye kusumbuliwa, kwa yule yoyote mwenye kusumbuliwa aidha na mpenzi, aidha ni mpenzi, mume, mke, mpenzi, mchumba na kadhalika. Basi kwa yule yoyote mwenye kusumbuliwa, kama ni mke, basi tumia talasimu hili. Hakika mke huyo atarudi chini, atakaa chini na atakuwa chini yako na utamkalia, na hakika hatapinga kwa lolote lile utakaolihitaji, basi yeye haraka sana atalitekeleza na atakuwa yuko chini yako. Lakini kwa mfano kama sasa ni mume, naye pia mume utatumia talasimu hili na itakuwa ni kiboko. Hakika hata vyombo unaweza akaosha huyo mume, yani hata vyombo anaweza akaosha, na lolote utakalotaka basi haraka sana atakuwa hana ujanja na atalifanya. Na hata kama ni mshahara anapokea na kuwa akipokea mshahara hakujali akusikilizi na kadhalika, basi ukishatumia talasimu hili ni kiboko sana. Hakika atapokea mshahara na wote atakuletea, na chochote utakachotaka atafanya juu chini akupatie. Na kama hana mapenzi atakuwa na mapenzi, utakuwa umemtuliza, umemweka chini na umemkalia, na atakuwa yuko chini yako. Lakini pia kama aidha kama ni mpenzi, basi mpenzi huyo pia atakuwa hana ujanja kwako. Lakini pia kama atakuwa ni mchumba, basi mchumba huyo hata kama ana ahadi ya kuja kukuoa alafu ana sita sita, kupitia talasimu hii atakuja haraka sana kukuoa na atakuwa yuko chini yako. Hii talasimu inapiga kote kote, inapiga kote kote. Hata yule aliyowekewa limbwata, hii ni zaidi ya limbwata, hii ni zaidi ya limbwata. Insha Allah, ni namna gani au ni njia gani tutatumia talasimu hili? Tutaandika wapi jina, na baada ya hapo utaenda kuizika wapi, utasomea nini ili iweze kufanya kazi kumkamata mtu huyo, kumwinamisha awe chini yako. Unapobonyeza neno subscribe na kulike, ndipo utapata darasa nyingine zitakazoendelea insha Allah. Darasa litakaloendelea litatujumuisha ni kwa nini, ni njia gani sasa baada ya kupata talasimu hili tulitumie ili tumweke chini yule mpenzi mume mke juu ya makusudio tunayoyahitaji. Darasa itakalofuata litatuelezea sasa ni kisomo gani tusome, ni njia gani tufanye, ni namna gani tufanye, wapi tupite, ili talasimu hili liweze kufanya kazi juu ya kumkalia mke au mume. Insha Allah, kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, tufupishe kutokana na video hizi tunakuwa tunaziposti, basi tufupishe ufupi wa video ili iwe nyepesi kufika au kwenda katika chaneli yetu hii ya YouTube ya Dua na Tiba Asili Mujarabu, ili tupate nafasi nzuri ya kuweza kuiandaa tena video nyingine kupitia darasa hili ambalo litakokuwa na mwendelezo. Usiache kusubscribe, usiache kulike ili upate darasa mwendelezo huu insha Allah, kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mlokuwa mbali msisite kunitafuta, talasimu hii inafanya kazi, uwe karibu uwe mbali. Shukrani.